Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Tuko hapa na Mandala kuyazungumza mengi. Mandala, mambo?
Niambie Salome.
Heri ya mwaka mpya.
Mwaka mpya umekuja, tumeupokea. Mwaka mpya umekuja na mambo mapya, Mandala mpya.
Mandala mpya.
Ya, na Mapya kabisa yani.
Madini mapya. Mandala, story kubwa ambayo iko hivi sasa ni trending ni kuhusiana na taarifa za kurejeshwa kwa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kwenye viunga vya Msimbazi. Hii umekutana nayo na wewe unasemaje?
Falsafa ya Simba inahitaji Chama.
Falsafa ya Simba Kwa namna gani?
inamhitaji Chama. Mpira Chama inamhitaji Simba. Umeelewa? Kwa hiyo Chama na Simba hizi tunasema depend, sio depended, sijui yani ile yani tunategemeana. Kwa sababu Simba sisi falsafa yetu ni mpira wa chini. Umeelewa? Simba tunacheza modern football. Kidogo naingia ingia deep kidogo hapo. Simba tunacheza modern football. Tunaanzia nyuma, tuna process, timu inacheza, watu wanagawanyika kule, passes zinaenda mpaka mbele. Timu ikicheza modern football lazima uwe na namba 10 natural, namba 10. Don't artificial number 10. Umeelewa vizuri sasa? Hawa namba hizi, hawa wachezaji unaona uwanjani, kuna wachezaji natural kwenye namba yake husika wanaocheza na wengine artificial. Mfano kama Mayele. Mayele namba 9 ni artificial, so natural. Asili yake Mayele ni namba 10. Umeelewa vizuri? Mfano mwingine Faisal Salum. Namba 10 anaocheza ni artificial, nature yake namba 6. Umeelewa vizuri? Ila mchezaji ukimweka katika namba yake asili akicheza, anacheza kwa ubunifu mkubwa kuliko kwenye namba yake ya artificial. Kwa hiyo sisi Simba tukimleta namba 10 yoyote ndani ya Simba artificial, lazima tuone wana Simba tukasirike, kwa sababu hatotupa kitu ambacho tunachotaka kulingana na falsafa yetu ya nini? Ya Simba Sports. Umeelewa vizuri sasa hapo? Kwa nini mimi nipo lazi Chama arudi hata kesho?
Kwa nini uko radhi?
Kwa sababu Chama ni nature namba 10. Kwa hiyo mfumo wa Chama uchezaji wake unapea na mfumo wa Simba. Chama kija Simba namba 10 yoyote ilikuwa inakaa benchi kwa Simba. Chama kija Simba, Simba inaenda kuongoza makundi. Tunamaliza makundi sisi tunaongoza.
Huyo ni Chama tu.
Chama hajaibadilisha Simba tu. Chama kubadilisha mpira Tanzania, Salome.
Chama hajaibadilisha Simba.
Chama kafanya revolution ya mpira wa Tanzania. Chama ndo kasababisha thamani ya ligi kuu kupanda.
Kwa namna gani?
Nisikilize Salome. Mguu wa Chama ndo umesababisha wachezaji thamani yao ipande, wapewe mishahara mikubwa. Chama ndo kasababisha Azam TV azidi kuweka hela nyingi kwenye ligi.
Huyo ni Chama.
Chama ndo kasababisha Mpenja ajulikane value, yani aende zaidi mbali. Chama. Chama ndio kasababisha sisi kuwa na thamani kwenye ligi yetu Tanzania, Mwamba Lusaka. Chama kasababisha mataifa waiangalie Tanzania. Na Chama ndio kasababisha wachezaji wakubwa kutamani kuja kucheza Tanzania. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Kwa mguu wake ule unamuona kama Chiba. Yeye ndo mchezaji pekee kutoka kwenye ligi ya Tanzania alikuwa anachukua zile tuzo za kafu za wiki. Ana tuzo 17 za wiki. Miaka karibia 37. Simba sio Simba wala sio Yanga, kuna timu iliyoingia makundi klabu bingwa. 37 40. Chama Mwamba Lusaka mguu wake anaitoa. Tunafunga nani wale? Wanaitwa nani walikuja tukawapiga pale kwa Mkapa. Tukatoa Simba tunaingia makundi kwa mara ya kwanza. Chama mguu wake kwa goli la kideo akaingiza Simba makundi 2018 2019 na AS Vita tunawatoa hapa. Kocha Ibenge. Ngoma ndani. Hiyo mechi ngoma ndani, Juma Shabani ndani. Hapo analia. Tonombe Mukoko ndani kwa Mkapa. Huyo Chama 2026. Tepo kidogo tunaongea kitaalamu.
Kitaalamu, kiufundi.
Sisi tunamzungumza Chama. Tunamzungumza hapa ni nani? Chama ambaye kaleta mapinduzi makubwa ndani ya Simba Sports. Ainuke shabiki yoyote wa Simba amseme vibaya Chama sasa hivi, analaaniwa na Mungu. Ainuke shabiki wa Simba yoyote haji amzungumze vibaya Chama, anapewa laana na Mungu na mdomo unaenda huko unapinda.
Kwa makubwa aliyofanya Chama ndani ya Simba. Simba Chama kaonyesha kiwango kikubwa ndani ya Simba. Haijawahi kutokea mchezaji aliyeleta maajabu makubwa klabu ya Simba zaidi ya Chama. Atoke mtu aseme nani mwingine. Mimi binafsi siwezi kumbeza Chama. Chama hata awe na miaka 700 akirudi Simba, mimi naambia fukuza namba 10 mlete Chama.
Mandala, tuzungumzie namna ambavyo Chama aliondoka ndani ya kikosi cha Simba. Kuna muda mambo hayakuwa vizuri kwa upande wake, hasa kuna nyakati ilikuwa inafikia kwamba kuna sintofahamu kati ya Chama na viongozi. Ilikuwa inazungumzwa hivyo, inafikia hatua Chama anawika kipindi fulani akikaribia kusajiliwa tu, mkataba wake ukaribia kuisha, Chama ndo anawika. Baada ya hapo Chama anapotea. Ikafikia hatua kwamba ni kama Chama anaiendesha klabu ya Simba na sio Simba kumcontrol mchezaji. Sasa hivi unazungumza nini Mandala?
Sikiliza, star wote lazima atembee kwa brand yake na wakati sahihi. Chama alikopo ana haki. Kama hujui, Yanga ndio timu iliongoza kumsajili Chama kwa mdomo karibia misimu minne wanamsajili. Yanga ilishafikia hatua kumposti Chama kwenye peji ya Yanga endapo kule kumsajili. Kila timu iko ina ndoto ya kumiliki mchezaji design ya Chama, na uwezo kumzuia mchezaji kwenda kutimiza ndoto zake, kwenda kutafuta changamoto nyingine. Umeelewa vizuri eh? Lakini kumbuka Chama ni mchezaji, ana uwezo wa kucheza timu yoyote. Ila inapotokea swala la kurudi Simba, mimi binafsi kwa makubwa aliyofanya Simba kwa moyo wake, tumrudishe Chama. Akirudi Simba, Simba itakuja kucheza vizuri kwa sababu tuna mawinga kwanza wenye hatari, tuna mastreka wenye hatari. Chama kipindi anaondoka Simba, Simba ilikuwa haina mawinga wenye hatari, Simba ilikuwa haina mastreka wenye hatari, na ndio maana sisi tulisema kwa Simba hii ikimpata Chama, Simba inacheza mpira mkubwa. Kila mwana Simba kwa anazungumza kwa hii Simba, kwa usajili wake tuliofanya, kwa namba 9 hawa, kwa mawinga hawa, tukimpata Chama, Simba inarudi katika ubora mkubwa. Kwa nini?
Kwa nini?
Tuna mastreka wenye high performance quality, tuna mawinga wenye uwezo mkubwa. Tulikosa namba 10 mbunifu ambaye mwenye pasi za mwisho. Chama sio mchoyo kwenye box. Naamini Chama anapocheza namba 10, una winga Mpanzu Gravity Person, una winga Morris Ibrahim velocity ratio, una Selemani Mwalimu Haaland yupo juu. Chama namba 10 kikosi hiko.
Mandala, Chama wa zamani unadhani ndo huyu huyu atawapa kitu ambacho mlikuwa mnakipata zamani?
Alienda Uarabuni akachuja akafeli, akasema Chama akirudi hana kitu. Chama kinachomsumbua ni mfumo. Timu anazoenda Chama hawachezi modern football, wanacheza tunasema ile local football.
Local.
Local.
Alienda Youngafricans.
Local football. Yanga anacheza local football. Simba anacheza modern football, mpira wa kisasa. Chama kienda timu inayocheza local football, mipira pembeni, sio anategemea mawinga kimbie kimbie kama Chama unamkataa. Ndio maana hata alivyoenda Uarabuni Chama watu walimkataa kutokana na nini? Mambio mbio. Chama anataka asimame namba 10, imekuja pasi katulia, anaitoa, imekuja pasi zinapigwa, kiungo mchezeshaji, nyuma ana mtu, pembeni ana mtu, kwa na mtu, mbele ana mtu. Nyuma ya Chama kuna, yani nyuma ya Chama kuna ule mtaalamu anaitwa Nabi Kamara yupo nyuma ya Chama. Mbele ya Chama kuna Soa au kuna Selemani Mwalimu mbele ya Chama. Pembeni ya Chama kuna Mpanzu. Pembeni ya Chama kuna Morris Ibrahim. Kule benchi kuna watu wamekaa wanasubiria Kibu Denis kuingia. Simba inaenda kuongoza kundi la klabu bingwa. Kundi, Simba inaenda kuongoza nini? Kundi. Tahadhari, tahadhari kwa viongozi wa Simba. Hii inaitwa tahadhari. Mbali Salome. Salome, tahadhari mbali. Nitakupa kidogo tu. Kwa nini Chama sasa hivi anaimbwa? Hivyo unajua viongozi wa Simba walitaka kumrudisha mchezaji gani, unakijua kwa kitu?
Kwenye
Hivi ujiulize kwa nini Chama kafubuka tu ghafla? Wewe ujiulize kwa sababu gani?
Kuna taarifa za Luis Jose Miquissone kurejea Simba.
Zikafa sasa hivi Chama, unajua kwa nini?
Kwa nini?
Kocha mpya Simba huyo hapa anaitwa nani jina lake? Kocha mpya Steve Barker. Kocha mpya Simba, kipindi Simba inamtaka akasema naomba zile mechi ambazo kipindi nyinyi mnacheza klabu bingwa back to back mlizofanya vizuri, mechi 4 niziangalie. Simba akamtumia mechi ya AS Vita na Simba, Yankana na Simba, Simba na National, Simba na Wydad. Mechi ngapi? 4. Kaziangalia siku 7 zile mechi. Alivyozimaliza akasema huyu mchezaji mmekubali aende Ulaya. Chama anamuonyesha. Wakati huyu angetufaa, akili yake yote anajua Chama kaenda Ulaya.
Kumbe uko Singida.
Simba akamjibu wewe ipo Ulaya, ipo Singida. Kama ipo Singida, kabla sijasaini mkataba nimkute, tayari mshaongea naye.
Mandala unaweza kutupanga.
Hiyo ni exclusive news. Yaani watu tunasema habari za ndani chini ya kapeti. 2026 hii.
Wewe umezipata wapi?
Mimi mtaalamu, sisi waandamizi. Steve Barker akasema nilivyoziangalia hizi mechi kuna haja ya kumrudisha Chama Mwamba Lusaka ndani ya Simba. Ili nikaifanye kazi yangu kwenda kuipa Simba ubingwa, ili nifanye kazi yangu kwenda kuivusha Simba hatua za makundi kwenda robo finali. Lazima nimkute Mwamba Lusaka. Na ndio maana watu wa sasa wanahangaika kuitafuta saini ya Chama Steve Barker. Kwa nini Salome? Chama mchezaji mkubwa, nimekupa sifa zake nyuma. Steve Barker anamtaka Chama Clatous Chota Mwamba Lusaka.
Kwa ni chaguo la Steve Barker.
Oda hiyo imetumwa ni oda. Tunataka tuivushe Simba. Lazima kocha anajitambua a review mechi. Ka review kagundua kwamba kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama, kiungo mchezeshaji wa timu.
Chama mlimuimba kipindi ameenda Youngafricans kwamba anaenda kuchukua pensheni kwa sababu umri wake umeshaenda, lakini hizi taarifa zinazokuja anarejea Simba, Mandala umezipokea kwa mikono miwili.
Nimekwambia Chama awe na miaka 700, Simba akija anacheza. Kwa nini nimekwambia Chama kijana? Awe na miaka 100 na ndevu hizo nyeupe, Simba akija anacheza. Uso muda kokota kokota wachezaji. Salome, kitu usokijua, sisi ligi yetu Tanzania, sisi mpira wetu Tanzania umekuwa tena umekuwa sio kiwango kidogo, tunadharau bure. Salome, imada inihusu, lakini acha nizungumze. Sisi mpira wetu, ligi yetu imekuwa, sisi tunadharau ligi yetu, hususan Yanga. Yanga wanaidharau ligi.
Kwa namna gani?
Nisikize Salome, Yanga wanaidharau ligi, Yanga wanaodharau mpira Tanzania, wanaishi maisha ya kizamani, na ndio maana yamewakuta.
Manini?
Wachezaji wamewekwa kwenye kiroba, wameenda kutupwa Singida kama furushi la taka, wameenda kutupwa. Na kuna mmoja akagoma, kasema nipo lazima nipige deki siendi.
Nani huyo?
Goma yupo, kasema a, nipige deki hapa siendi. Salome, kipindi sisi tunaandika structure hii ya ndani, nakupa siri, siri nimeamua niongee kwa sababu 2026 nikupende tu wazi na nakupenda mifano. Siri, kipindi Simba tunamaliza msimu, Simba na Yanga tuna mchezo wa kutoana kwenye reli. Ngoja nikupe siri exclusive. Yule jasusi wanaosema Ally Kamwe kweli Simba yupo, lakini yule jasusi na Simba jasusi yetu kwa Yanga, huyo huyo mmoja.
Jasusi mmoja mnamtumia pote.
Wawili wao wanamtumia na sisi tunamtumia huyo huyo mmoja. Ngoja nikupe sasa, na sisi kwetu sisi ndio imezaa matunda.
Na anafanya kazi yake kwa weledi.
Yaani jasusi wanaomtumia Ally Kamwe kwetu sisi ndio imezaa matunda kuliko wao. Ngoja nikupe fact uelewe. Kipindi Fadlu anaandika ripoti ya wachezaji wanaotaka katika dirisha usajili, kapewa masharti aandike ripoti ngapi? Original na copy. Yaani fake na original. Ile fake ndio ilikuwa na jina la Doumbia, ile fake ndio ilikuwa na jina la Balla Conte, ile fake ndio ilikuwa na jina la Ekua. Original ndio ilikuwa na majina ya wachezaji wa Simba unaowaona. Hii fake ndio akapewa jasusi ipeleke kwa Yanga. Yanga si wanamwamini jasusi wao. Viongozi wa Simba wakasema tukiishia hivi hivi hatuamini, ili tuwatoe kwenye reli. Kina Mandala tusemeni sisi viongozi, lieni mnatulaumu ili Yanga ingie kwenye mkenge. Sisi tukaanza kulia. Usimwamini Mandala akilia.
Kumbe huo ni mpango.
Wewe mpango kazi huo.
Mpango kazi.
Ujiulize maswali. Mandala anasema viongozi kila siku kwa nini akamate? Ujiulize.
Mpango kazi.
Ujiulize maswali. Mandala kila siku anasema viongozi mbona ambao asiojiwe? Mpango kazi. Tumewatoa kwenye reli. Tumeingia cha kike. Hawa wameingia cha kike, wameingia. Ni mpango uliopangwa kwa Yanga kwenye reli. Matokeo yake ndo haya hapa, amekuja kushtuka giza lime. Msimu uliopita alishtuka mapema, wakamwacha Gamondi. Msimu huu amechelewa kushtuka, tayari kishawalamba.
Wachezaji wanne kimataifa.
Sisi tumeandika ripoti ngapi? Mbili, copy na original, feki na yenyewe. Feki ndo ameitumia Yanga kuleta wachezaji wabovu. Kina Mandala lieni, semeni viongozi. Sana tupigeni mawe sana vijana ili Yanga waamini waje kwenye mfumo. Kila siku wanaposti kina Mandala tu, Mandala kalia. Sisi unajua kilichokopo nyuma panzia, matokeo yake Balakonte. Matokeo yake ekuwa hamna kitu. Umeelewa vizuri? Ni mfumo tuliotengeneza sisi Simba kuwatoa Yanga kwenye reli, na tunashukuru jasusi. Jasusi kaja kutufanyia kazi nzuri.
Mandala, unaonyesha kufurahishwa na wapinzani wako kuacha wachezaji takriban wanne wa kimataifa. Ukiangalia wawili wamepelekwa Singida Black Stars kwa mkopo, lakini wao pia wameenda kuchukua miamba miwili. Anatajwa ambaye tayari ameshatambulishwa na Young Africans, wanamuita Mohamed Demaro Kamara. Tayari ametambulishwa, wanasema huyo ni Msukuma, ametoa viunga vya
Mtego, mtego, mtego. Nisikilize. Kati yangu mimi na Rafael nani mchambuzi mzuri? Salome, unaweza kunijibu?
Kwani wewe ni mchambuzi?
Ah, wewe nijibu, nani mchambuzi mzuri?
Wewe ni mchambuzi
Nani mchambuzi ambaye anaweza kaongea kitu na kikatokea?
Mandala, wewe ni mchambuzi?
Mimi kila siku nikifanya interview na nyinyi nawaambia Doumbia sio mchezaji, uongo. Uongo. Ecua sio mchezaji, uongo. Na yule nani yule Balakonte sio mchezaji, uongo. Asia wanasema kwamba wale ni wachezaji tutamsahau Aziz Ki.
Balaa jipya.
Nani kaja nani mchambuzi wako umetiki? Nani waje tuwafundishe kuchambua mpira? Sisi ndio tunajua wachezaji. Mimi nilizungumza kila siku mazungumzo yangu kwamba wale wachezaji wamepigwa mpaka nikafikia hatua nikasema poor the player. Kila siku Salome mimi naongea, mnaona naongea sina akili tena. Matokeo yake Yanga imejibu wenyewe kweli anachokizungumza Mandani sahihi, ya wachezaji wabovu. Kati yangu mimi na Ansirafa ni mchambuzi.
Kwa umejipa uchambuzi.
Sasa nimejipa, majibu yamejipa. Tumefanya mtihani, mimi nimetiki, yeye kafeli, nani kafaulu? Nani kafaulu? Kama tupo kwenye chumba cha pepa. Yeye kasema wale tutamsahau Aziz Ki, Doumbia sijui nani. Huyu Balakonte sita msahau nani? Ndio Aucho tutamsahau. Yeye. Mimi nimekwambia wachezaji wabovu. Hawezi kucheza Yanga. Kwa ukubwa wa Yanga wachezaji wabovu. Na kweli Yanga anaacha wote wanne dirisha dogo. Nani mchambuzi? Isabati si isabati mnaita nini? Mnaita isabati si nini? Ile mambo yenu ya vyeti ile waandishi.
Ithibati.
Ithibati. Mimi limetiki dili done. Wachezaji niliposema wabovu kweli wabovu. Ansi Rafael. Ithibati.
Kwa Mandala ana ithibati.
Ah, mimi na ithibati na wengi tutaona msimu huu. Msimu tutaona wengi hawapo. Sikiliza. Mimi nafurahi kwa sababu maono yetu yametimia. Yanga wamevuliwa nguo.
Yanga?
Yanga wamevuliwa nguo. Hili jambo sio la kawaida. Wachezaji waandamizi mwaleta kwa shangwe kubwa, leo wanakuja kuondoka, mnawafunga, mnatimua. Aibu haijawahi kutokea aibu kama hii. Yote ni kudharau. Kurudi papa kwenye nini? Kuidharau ligi. Yote ni kudharau taifa. Sisi ligi yetu imepanda, sisi mpira wetu umepanda. Salome, Simba na Yanga sio timu tena za kutafuta wachezaji Kenya, si Burundi, si Rwanda, ni kosa. Na ndio maana hapa Tanzania hata viongozi wa Simba tunaposajili sasa hivi level ya ligi yetu, tutafuta wachezaji wenye level ya ligi yetu sisi. Salome, mchezaji anatoka kwenye ligi ya Burundi, unamwona na uwezo mkubwa. Doumbia kipindi anacheza kwa alikuwa na uwezo mkubwa. Ecua kipindi anacheza kwa alikuwa na uwezo mkubwa. Kaja hapa kwenye ligi yenye high density. Ulisoma mambo ya density and mass? Ulisoma?
Sipendi hayo mambo.
Ah, wewe hujaweza kusoma. So PCM, so PCM tuachie sisi.
Sipendi hayo mambo. Habari na PCM hapo.
Tuachie sisi ma PCM. Ukisoma PCM kuna kitu kinaitwa density and mass. Ligi yetu ina high density. Umeelewa vizuri eh? Sisi ligi yetu uwezo wake ulikuwa nao mkubwa, na ndio maana wachezaji wakitoka kwenye ligi zao wakija hapa wanafeli. Lakini mchezaji akiondoka kaenda ligi nyingine yenye low density, anarudi kwenye moto wake ule ule. Tafsiri sisi ligi yetu ni kubwa. Salome, sio lazima tuashikie fimbo. Hii ligi inajionyesha, hii ligi ni kubwa. Nchi mbili tu barani Afrika zimepeleka timu nne makundi, Tanzania na Misri. Ukitaka kuamini zaidi, Salome, angalia timu ya taifa inavyocheza.
Katika mechi tatu, mechi iliyopaswa sisi tufungwe au tusare ni moja tu ya Nigeria. Zilizobakia zote sisi tumeshinda. Zote zile. Fitina tu. Fitina tu. Angalia timu ya taifa inavyocheza, wachezaji unaona kabisa wanatoka katika ligi yenye ushindani. Umeelewa vizuri? Sisi ligi yetu ni kubwa na ndio maana sasa hivi Simba yenyewe tuna wachezaji ambao tumewaleta level yao tofauti na ligi yetu. Unamuona alipotoka alikuwa hatari, lakini kaja Simba unamuona kawaida. Lakini mwangalie Deluku Lushen. Katoka kwenye ligi kubwa South Africa, ambayo ile ligi ni kubwa, mwangalie anavyocheza. Umeelewa vizuri sasa hapo? Kwa hiyo lazima tujue kwamba inawezekana mchezaji ukamuona Uganda mzuri, ukamleta Tanzania ligi kamparia.
Mandala, tumalize na hili ni kwamba skauti zenu za Simba na Yanga zimekuwa mbovu kiasi hiki. Ukitazama nyie kuna taarifa ya kumrejesha Chama, skauti yenu umeshindwa kutafuta mchezaji tofauti na Chama mwenye ubora kama wa Chama ama zaidi wa Chama. Na tukirudi kwa Youngafricans, wanaenda kuacha wachezaji takriban 4 wa kimataifa, wameingiza dirisha kubwa la usajili. Skauti zenu zimekuwa mbovu.
Shida sio skauti. Nimekwambia shida watu wanashindwa kuelewa, yani hawatuamini. Kiufupi sio Simba au Yanga tu. Hata sisi wa Tanzania. Tulivyotokaga ripoti timu ligi yetu ni ya tano, wengi walibeza. Sisi ligi yetu imekuwa, watu wanashindwa kutambua kwamba ligi yetu sisi level yake sio kuchukua wachezaji Burundi, si Botswana, si wapi. Sisi tutakuwa tukashindana na Waarabu kuchukua wachezaji kulingana na ukubwa wa ligi yetu. Ligi ina ushindani, ligi kubwa. Umeelewa vizuri Salome? Tanzania ilikuwepo timu yenye uwezo kusajili wachezaji nje ya nchi, ilikuwepo timu hizo. Lakini sasa hivi kila timu ina wachezaji wa Kongo, sijui wapi, sijui wapi. Tayari ubora, timu ina ligi ina ubora. Kwa hiyo lazima maskauti wa Simba na Yanga wajue kwa kitu. Ni bora mchukue mchezaji mmoja mwenye thamani kubwa kuliko kuleta kuchukua wachezaji wengi Burundi, sijui wapi. No. Kwa nini Chama sisi tunamsifia? Chama ashajiweka daraja kubwa. Umeelewa vizuri? Yaani leo Chama akisafiri na timu aende Morocco, kashapita hayo maisha. Chama kashacheza na kila aina ya wachezaji wakubwa. Ndio maana tunamuimba. Umeelewa vizuri eh? Lakini huwezi kutuletea mchezaji ambaye profile yake ipo chini. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima tujue kwamba sisi Simba yetu au sisi ligi yetu Tanzania imepanda viwango.
Imepanda viwango.
Yeah.
Asante Mandala.
Salome, nashukuru.